Sana benki ya NMB na uongozi mzima kwa kujitolea na kuona kwamba hawa watoto tuwashike mkono kwa hatua hii kubwa ambayo mmeona muifanye. Tuna watoto wenye uhitaji mkubwa, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao tunao katika jiji letu la Arusha ambao wanatusupport. Sisi tunawashukuru, tunawapongeza. Na jana tulikuwa tumeshakubaliana na Mheshimiwa DC kwamba tuzipokee leo, lakini tukaona kwamba sasa tusizipokee na kukaa nazo ofisini. Tuandae siku maalum ambapo tutakuwa tuna hafla, tumejiandaa vizuri, ili NMB sasa ninyi ndio mtakao wakabidhi wale watoto, na tutakapowakabidhi atakuwepo na yeye iwe ni siku pia ya madiwani ambapo wapo. Kwa tukaona siku nzuri ya karibu ni tarehe 24 mwezi huu. Tutakabidhi sasa kwa pamoja na tutafanya sasa shughuli zingine zote zilizopo pale. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa haya mabegi 100 kwa sababu yanakwenda kufanya mabadiliko makubwa. Kuna watoto tunaambiwa mpaka sasa hivi hawana na upande wa jiji pia tumeshakamilisha uniform zipo. Kwa hiyo siku watapewa uniform zao watoto wote 413 zimeshashonwa, zimeshaletwa. Lakini tutawapa pia na haya mabegi. Tunashukuru pia tumepokea pia madaftari mengine na kalamu zingine. Kwa hiyo tutawaongezea pia siku hiyo. Kwa hiyo tutafanyia kwenye mojawapo ya shule pendekeza Arusha Sekondari, tutafanyia pale, wazazi na watoto watakuwepo pale, watakabidhiwa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunazipokea sasa sisi kama wataalam, tuzihifadhi sasa sehemu ambapo inatakiwa, tujiandae kwa ajili ya hiyo siku ambayo inafuata.
Sisi watu wafanyakazi wa NMB ni wazazi, na tunayo sababu, kila sababu ya kuona kwamba wale watoto ambao wanatoka katika mazingira ambao ni magumu, na si angalau tunashiriki kuwapa tabasamu. Hawa wote ni wafanyakazi ambao wana support branches, wako kwenye ofisi ya kanda. Tukaamua kujichangisha kidogo kidogo kadiri ya uwezo ule ambao Mwenyezi Mungu ameendelea kutujalia. Tulipata jumla ya shilingi 2,220,000 ambayo tumeitumia kwa ajili ya kununua haya mabegi 100 ambayo tutawakabidhi leo, ili yaende pia yakasaidie kwa wale wanafunzi ambao wanatoka katika mazingira magumu. Kila mwaka angalau mara nne kwa mwaka au mara nne au mara tatu, wafanyakazi katika matawi huwa wanajichangisha kiasi kidogo kwa ajili ya kusaidia vikundi mbalimbali au jamii mbalimbali ambayo ina uhitaji maalum. Ni sehemu tu ambayo ya kumwambia Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwamba umetubariki, tumepata hiki kidogo, na sisi tutamsaidia mtu mwingine ambaye ana changamoto.
Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa ile event ambayo tulifanya tarehe 17 mwezi wa kwanza, siku ya kufungua shule, ambako tuliwasaidia watoto 416 vifaa vya shule. Kwa hiyo katika zile component siku hiyo tulikuwa na madaftari kwa maana counter box, tulikuwa na peni, tulikuwa na penseli, tulikuwa na rula, lakini pia tulikuwa na kategoria zingine za viatu, soksi, lakini pia kwa watoto wa kike tuliwapa taulo za kike. Kwa sasa tunaongezea component zingine ambazo zilikuwa hazijakamilika kwa maana ya sasa mabegi.